Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Kiukweli mimi niseme jambo moja tu kwamba katika masuala haya ya kubetting yanaendana na upepo. Kuna wakati upepo unakuwa mzuri na kuna wakati upepo unakuwa mbaya, lakini nikushauri tu kwamba upepo unapokuwa mbaya, basi hebu usikate tamaa, lakini punguza kustake kwa sababu game sasa hivi hazitabiriki. Katika uchambuzi wako unaweza ukaona kabisa game hii ina win, lakini matokeo yake inapigwa magoli mengi zaidi mpaka unabaki unashangaa. Kwa hiyo kwa kuwa mchezo huu haupo sawa kwa sasa, utabiri wake kidogo hauko vizuri, basi unaweza ukacheza katika angalizo ili usije ukajikuta unaporomoka zaidi. Lakini leo nimekuletea kanuni moja ambayo inaweza kukusaidia kupata both team to score katika game chache tu, kama game ni mbili tu au game tatu. Game zikiwa nyingi basi game ziishie mwisho tatu tu, lakini game mbili inakuwa ni faida zaidi. Kuna watu wananitafuta kwenye namba lakini bado hawajanipata, ila kuna video yangu moja hapo nilielezea kuhusu namba ambao unaweza ukanipata kwenye WhatsApp, lakini naona bado imekuwa ni kazi sana, na hii inatokea kwa wale ambao wanarusharusha video hapo. Kuna watu najua hawapendi kuangalia kusikiliza maneno mengi sana. Mtu anarusha tu ili mradi tu aangalie kinachoendelea mbele. Basi hebu nikupe namba hii hapa ambao unaweza ukanipata kwenye WhatsApp kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali na mambo mengine ambayo utakayokuwa unayahitaji ili uweze kuyapata. Yes, namba ni hii hapo ambao unaweza ukanipata kwenye WhatsApp. Unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp na tukajadili mambo mbalimbali, tukaelekezana mambo mbalimbali kwa wakati wowote ule ama kwa muda wowote, kwa siku yoyote. Mambo yako online muda wote. Kama wewe ni mgeni ndio mara ya kwanza unakutana na video hii, basi nikuombe subscribe, like, comment na kushare ili tuwe pamoja. Unapo comment, unapo like na unapo share, hii unakuwa umefanya ungwana zaidi ili video zingine ziendelee kutiririka zaidi. Basi leo bana, nimekuletea kanuni hii moja ambayo kanuni hii unaweza ukaitumia sehemu yoyote. Napozungumzia sehemu yoyote, unaweza ukaitumia kwenye betting yako yoyote ile. Kanuni hii inafanya kazi sehemu zote. Yes, kama jinsi unavyoona hapo, hiyo ni both team to score, yani goal goal kila team. Kanuni hii bwana inafanya kazi vizuri kabisa na haina mashaka, lakini kama jinsi nilivyokutahadharisha tu kwamba game sasa hivi usiziamini sana kwa sababu upepo wake hauko poa. Unaweza ukafanya uchambuzi wako mzuri kabisa, lakini matokeo yakatoka tofauti. Lakini kanuni hii inafanya kazi vizuri na imejaribiwa zaidi na zaidi na inaonekana inaleta matokeo mazuri kabisa. Lakini usichukue game nyingi, chukua game chache tu. Game zikiwa nyingi, chukua game tatu tu, iwapo kama kanuni hizo utakuwa umezipata katika game tatu, ili uweze kupata both team to score bila kuhangaika sana na wala bila kuumiza kichwa. Basi moja kwa moja tumia kanuni hii ili iweze kukusaidia kupata both team to score, goal goal. Okay, moja kwa moja ngoja nikupe kanuni hii moja kwa moja na kuelekeza kanuni hii ambayo inaweza ikakusaidia hapo ulipo kupata both team to scores. Kanuni yenyewe ni hii hapa bwana, kanuni ni hii hapa. Kama game iko home, basi iwe ina odds kuanzia 1.60 mpaka 1.69. Odds hizi home or away, lakini away pia au home, yani ngoja nisikuchanganye zaidi. Kwa mfano tuzungumzie tu game hii ilivyo.
Huyu mwenye odds hizi 1.64 moja kwa moja inaonyesha ndio mshindi wetu wa leo kulingana na odds zilivyo ndogo. Lakini ukija hapa kwenye away ana odds nyingi kubwa, ina maana kwamba katika utabiri wa macho huyu mwenye odds kubwa hatadhamiwi kushinda. Lakini pia ukiangalia draw hapo ina odds kubwa, ina maana kwamba game hii haitadhamiwi pia kutoa draw kwa sababu odds ni kubwa. Sasa huu ni uchambuzi wa macho. Uchambuzi wa kina ni kwamba game hii moja kwa moja inatoa both team to score. Kwa nini inatoa both team to score? Kwa sababu namba hizi za 4416 ni namba ambazo zinaanzia magoli mawili kwenda juu. Kwa hiyo ukikuta game ambayo imekaa na 4416, ina maana kwamba game hii moja kwa moja inakupeleka kwenye marketing ya both team to score. Na kwa nini both team to score? Ni kwa sababu 4416 ni namba ambazo zinapelekea moja moja. Hii namba nne kama ni away ama home, kwa mfano kama game hii home ana namba nne, ana odds nne. Odds nne sio kwamba huyo hawezi kufunga goli. Odds nne huyo anafunga goli vizuri kabisa. Na huyo 1.60 sio kwamba anashinda, ila kufunga goli moja na yeye uwezo huo anao. Kwa hiyo sasa kanuni hii bila kuielezea kwa kina zaidi imesimama kwenye 4416. Ina maana sasa ukikutana na game imesimama katika mfumo huu kivyovyote vile, iwe home kama home ama away kama away, lakini kuna 44160, game hii moja kwa moja inakupa magoli mawili na inakupa both team to score. Tumefanya uchambuzi huu zaidi ya mara tatu hadi mara nne, matokeo yanatoka mazuri kabisa. Matokeo yanayotoka ni 1-1, 2-1, ikizidi sana ikawa bahati basi 3-2, 3-1, zote hizo zinatoa. Kwa hiyo fanya hivyo na wewe leo, tafuta game zako mbili ama tatu, alafu unaweza ukabashiri kwenye both team to score na matokeo yake utakuja kuniambia hapa, yatakuwa ni mazuri sana. Matokeo yake yatakuwa ni mazuri sana, yatakusaidia wewe kuweza kusonga mbele. Kwa mfano ukiangalia game hii odds ya both team to score ni odds yake kubwa sana. Yo, yo, yo. Ukiangalia hii both team to score odds zake ni kubwa sana, na ndio odds zake ziko hivi hivi. Kwa hiyo ukichukua game zako kama tatu hivi utapata odds karibia nne. Kwa hiyo ukichukua game zako mbili unaweza kupata odds kama tatu kasoro. Alafu una stake kiasi, kuwa mwangalifu katika kustake. Usitumie fedha yako kubwa sana kwa sababu hali ya hewa haiko vizuri. Utabiri sasa hivi hauko vizuri.